Dada huyu amekuja na ushuhuda mkubwa sana. Mungu amemtendea mambo makubwa sana. Mpendo unayenitazama, mama yake alikuwa ni mgonjwa sana, alikuwa na matatizo makubwa sana, lakini kupitia hii madhabahu Mungu amemponya. Hebu tazama.
Mungu wa baba yetu amekutendea nini?
Uponyaji kwa mama yangu. Alikuwa ICU wiki 8. Doctors walisema her lungs had failed. Yeah, mapafu. So alikuwa hapumui, alikuwa anapumua kwa uwezo wa machine ya oxygen, na ilifika muda madaktari wakatuita kama familia, wakatuambia we should be prepared psychologically, tutarajie chochote maana mama hana muda mrefu wa kuishi. Kiukweli kilinivunja moyo, lakini kwa kupitia nguvu ya hii madhabahu na maombi ya baba tulifunga tukaomba. Unajua tulikuwa tu tunalia because hata sisi tulikuwa tunaona sasa hapa, lakini kiukweli tumemwona Mungu.
Haleluya. Ndio dada, endelea tu.
Kwa kweli Mungu yupo. Maana ni kile tukio mtu hawezi kuongea. Mama ni mweupe kama mimi, lakini alikuwa mweusi ti. Anapumua tu, yani alikuwa anafanya tu na bado yuko kwa machine, hawezi kufanya chochote. Lakini sasa hivi as we speak ametoka hospitalini juzi.
Haleluya.
Pigia Yesu makofi. Mtu alikuwa ICU na ametoka. Hebu ongeza makofi kwa ajili ya Yesu.
Ya na bill ilikuwa milioni 28, na kiukweli nitazidi kusema nimemshangaa Mungu, maana hata ile bill ilivyolipwa ni muujiza. Ni kuamini, kutii na kunyenyekea chini ya mafuta.
Amen.
Ongeza makofi kwa ajili ya ushuhuda mkubwa kama huu. Haleluya. Mungu aliyetenda kwake atende na kwako.
Ndugu yangu unayenitazama, unaweza kujidharau wewe uko na matatizo makubwa sana. Hakika hujawahi kutembea ukakuta kuna watu wana shida kubwa. Matatizo yako yote ambayo uko unayaona ni makubwa, Mungu atakufungua na wewe utabaki unashangaa, na maadui zako wote watabaki wanajiuliza ni nini kimetokea.
Pastor Peter Dadi Onesmo, mwana wa Nabii Elisha Mulili. Kwa maombi na ushauri unaweza kuwasiliana naye moja kwa moja 0654115368.